Leo ninaomba kuwaambia, tumekaa kimya kwa muda mrefu. Matokeo yake waharibifu wa amani ya taifa letu wameanza kuitikisa katiba yetu, wameanza kujenga hoja ya kuichezea na kuivunja katiba yetu, wameanza kutengeneza misingi mibovu ya kuhalalisha watu kufikiri wanaweza wakaivunja katiba ya taifa letu, na wanajenga uhalali kupitia vyombo na mitandao yao, wakitaka kuhalalisha kwamba katiba inaweza ikachezewa chezewa tu. Wanawaza katiba wanaweza kaivunja wanavyotaka, na wameenda mbele zaidi, wanasema uchaguzi usimamishwe bila kujali ni jambo la kikatiba. Wanafikiri ni matakwa ya ndoto za mtu aliyekaa nyumbani kwake na mke wake, wakakaa wakasema tunaahirisha uchaguzi. Sio kwa taifa hili la Tanzania. Wangapi wananiahidi Makonda tutaenda kupiga kura tarehe 29? Nawashukuru sana. Twendeni tukawachague viongozi. Uchaguzi sio chanzo cha vurugu na kuondoka kwa amani ndani ya taifa letu. Uchaguzi ni nafasi nyingine tena ya kurekebisha mtazamo wa namna ya mambo yanavyokwenda kwa kuwachagua watu wenye mawazo mbadala kutokana na wale waliokuwepo kipindi kilichopita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.